Bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Wasafi Media? Leo ikiwa ni Mei 21, 2024. Siku kama leo bwana, mtoto Cookie ambaye ni mtoto wa AUNT EZEKIEL pamoja na dansa maarufu kabisa hapa Tanzania, namzungumzia Mose Iyobo, ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake, nazungumzia tarehe 21 Mei. Kila anapofika tarehe 21 Mei, basi Cookie anakuwa anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa, na kwa sababu bado ni mtoto, basi siku hii inakuwa chini ya uangalizi wa wazazi wake na wanamfanyia kile ambacho wanaona kitampa furaha mtoto wao. Sasa kitu ambacho kimemake headlines kwa siku ya leo ikiwa ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa Cookie, bwana AUNT EZEKIEL ambaye ni mama mzazi wa Cookie ameamua kumzawadia mwanae binti yake huyo wa kwanza gari. Yaani inazungumzia gari kabisa. Gari lenyewe ni hilo hapo kama unavyoliona kwenye video hii hapa. AUNT EZEKIEL ameposti kwenye mtandao wake wa Instagram video hiyo pamoja na caption ndefu sana. Mimi nitakusomea kama ambavyo ameandika. Amesema kwamba kwanza kabisa niseme asante Mungu kwa zawadi hii ya dada Cookie. Siwezi kuandika vitu vingi, lakini kikubwa ni kwamba Cookie umekuwa faraja kubwa sana kwenye maisha yangu. Umekuwa chachu kubwa sana ya mimi kuendelea kusaka maisha kwa nguvu. Kuna muda huwa sioni faida ya maisha, naona poa tu, ila mkinijia kichwani watoto wangu naamka na kusali, Mwenyezi Mungu aniongeze japo uhai kidogo, niwasogeze wanangu, maana najua dunia sio rafiki kabisa. Najua nikiondoka hamtaweza, najua mtakuwa, ila cha moto utakiona, haswa wewe, maana ndio dada. Akaendelea kwa kusema, kwenye hii siku yako niseme tu nakupenda sana Cookie wangu. Tulipotoka ni mbali, mabonde uko mgongo, raha uko mgongoni, nachokusii endelea kuwa mtoto mzuri hivyo hivyo dada. Japo kuna muda changamka kidogo, dunia haitaki kuwa mpole zaidi, utaonekana bwege. Tatu, hili gari jamani sijampa kwa maonyesho au kwa kuwa nina pesa sana, hapana. Tena hapana, hapana, hapana kabisa. Kilichotokea ni hivi, Cookie nao ni class 4, so wanatakiwa kwenda shule saa 11:30 alfajiri. School basi inaanza kufuata watoto saa 12, kwa hiyo hawa wa darasa la 4 na la 7 lazima wapelekwe na wazazi wao. Sio kazi ngumu sana, ila kutokana na mazingira kwangu inakuwa ngumu. Kuna muda nakuwa shooting, mara nachelewa kurudi, time nyingine nasafiri kabisa, kwa hiyo nyumbani kunakuwa hamna namna zaidi ya watoto kufatwa na bajaji. Kitendo cha wanangu kupanda bajaji huwa kinaniumiza mno. Kwanza nakaa porini sana, na hizo story za mara mtoto kalawitiwa, mara hivi zilikuwa zinanichanganya mno. Wakitoka ile saa 11 silali, nawaza tena, haswa kipindi cha mvua, muda mwingine anatoka analia, si unajua watoto tena. Basi da, nikasema no way. Basi tukajichanga, tukasema badala ya kumfanyia birthday party, acha tumtafutie kigari chake apate na dereva ili hii kero iishe. Thank God nilichowaza kimefanikiwa, mwenyewe alifurahi sana, maana nilishampromise kuwa nitamnunulia gari ila hakujua lini. Happy birthday dada mkubwa, happy birthday cha upole wangu, happy birthday roho yangu. Yesu wetu aliye hai akutunze milele mama. Mama love you so much my sweetheart. AUNT EZEKIEL amemaliza caption yake kwa kusema hivyo. Bwana, hongera kwa Cookie kwa kujipatia gari. Kuna watu wana umri mkubwa mpaka leo hawajafanikiwa kununua gari lao wenyewe, lakini Cookie amenunuliwa gari. Kwa mtoto wa darasa la 4 tayari ana gari lake ambalo analimiliki yeye mwenyewe, anatafutiwa na dereva wake fresh kabisa. Watu kibao wamempongeza na wamepongeza kwa kitendo hicho ambacho AUNT EZEKIEL amekifanya. Je, wewe zawadi kubwa gani ambayo ushawahi kumpa mtoto wako kwenye siku yake ya kuzaliwa? Au wewe kama ushawahi kupewa zawadi gani kubwa sana katika siku yako ya kuzaliwa na ambayo huwezi kuisahau? Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Wasafi Media.